Ametupa
Because of the opportunity has given unto us
ya kuweza kuwa katika uwepo wake.
to be in His presence.
Yeye ni Mungu mkuu, ni Mungu asiyebadilika na hatawahi badilika.
He is a great God. He is a God who never changes, and He will never change.
Ungeamini ungesema amen.
If you believe that, say amen.
Yeye ni Mungu asiyebadilika na hatawahi kubadilika.
That He is a God who never changes, and He will never change.
Ako juu ya hali zote, ako juu ya hali zako.
That He is above all conditions. He is above your conditions.
Sijui kama naongea na watu asubuhi ya leo.
I don't know what I'm talking to people this morning.
Kama unanisikiza sema amina.
You hear me say amen.
Ako juu ya hali zako, ako juu ya hilo tatizo, ako juu ya huo ugonjwa.
That is above every condition. He is above the problem. He is above the disease.
Yeye anabaki kuwa Mungu.
And he remains to be God.
Kuna watu hapa jamani, anabaki kuwa Mungu, hautamlinganisha na yeyote.
Amen. That he remains to be God. You cannot compare him to anybody.
Ana nguvu juu ya waganga na wachawi.
He's got power over witches.
Narudia tena, ana nguvu juu ya waganga na wachawi.
And he's got power over witches.
Ana nguvu juu ya kila laana, na leo ataweka mtu huru.
He's got power over all curses. And today he's going to free someone.
Leo kuna mtu atafunguliwa.
Today someone will be free.
Kama unaamini unafunguliwa, sema amina.
If you believe, you'll be free, say amen.
Kile unachohitaji leo hii ni kujiunganisha.
Whatever you need today is to connect.
Jiunganishe.
Connect yourself.
Unasikia watu wanashuhudia hapa.
You can hear people testify, even you believe
Hata wewe amini ya kwamba Jumapili utashuhudia.
that on Sunday you're going to give a testimony.
Na ninatangaza leo hii chini ya neema ya baba yetu Prophet Magai, utarudi na ushuhuda.
And I'm saying today that under this grace of our Father, Prophet Magai, you come back with a testimony.
Nasema utarudi na ushuhuda.
Say you come back with a testimony.
Utarudi na ushuhuda.
You come back with a testimony.
Na kama wewe ni mgonjwa na kama umefungwa na mapepo, then leo unafunguliwa.
And if you're sick and you're tied by demons, then today you're going to be free.
Haleluya.
Amen.
Sema ninafunguliwa.
Say, I'm going to be free.
Sema ninainuliwa.
Say, I'm going to be free.
Hakuna kitu kinamshinda Mungu.
There's nothing that can defeat God.
Kile kinatumaliza ni kitu kinachoitwa mazoea.
What defeats us, it is familiarization.
Tumezoea.
That we're familiar.
Tumezoea neema.
We are familiar with grace.
Tumezoea upako.
We are familiar with the anointing.
Tumezoea kanisa.
We are familiar with the church.
Hivi ndivyo kwetu tunaomba.
That's how we pray in our place.
Hivi ndivyo tunafanya hii kwetu.
That's how we do it in our place.
Sasa hebu tuifanye kimungu.
Then let's do it in a godly way.
Wacha leo tuifanye kiyesu.
Let's do it in a Jesus way.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu leo ni siku yako.
Today is someone's day today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni siku ya mtu.
Today is someone's day.
Amini tu.
Believe it.
Napenda habari ya Yesu na Bartimayo.
I love the story of Jesus and Bartimaeus.
Bartimayo aliposikia Yesu anapita,
When he heard that Jesus was passing,
aliposikia Yesu anapita Yeriko,
when he heard that Jesus was going through Jericho, and the Bible says
maandiko inasema alipaza sauti yake.
that he lifted his voice.
Hakuitana vile unaitana wewe.
He did not call the way you call,
Alipaza sauti yake.
but he lifted his voice.
Kuna mahali inafika, inabidi sauti yako iwe juu,
There's a point to reach, and it needs your voice to be up.
inabidi imani yako iwe juu
It needs your faith to be up
kuliko hali unazozisikia.
above the conditions you hear.
Unajua kuna sauti zinazoongea
You know, the voices that speak
kwenye mazingira yako.
in your environment.
Kunazo sauti inakwambia hautafaulu.
There's a voice that tells you you're not going to succeed.
Kunazo sauti ambazo zinakwambia wewe ni bure.
There are voices that tell you that you're useless.
Kunazo sauti inakwambia kwamba wewe hautatoboa.
There are voices that tell you that you're not going to succeed.
But nataka ujue hivi, licha ya kwamba kunazo hizo sauti, Yesu yupo.
But I want you to notice, despite that those voices, that Jesus is there.
Bado Yesu yupo.
That Jesus is still there.
Na yeye ni yule jana, leo na hata milele.
And he's yesterday, is the same today, and even eternal.
Alivyotenda wakati ule, atatenda leo, na atatenda kesho, na atatenda miaka inayokuja.
What he did the last time, he's going to do it today, and he's going to do it tomorrow. And he's going to do it in the coming.
Kwa hiyo pokea miujiza hii.
So you receive your miracle.
Inua imani yako, muite Yesu.
With your faith, call Jesus.
Bartimayo akamuita Yesu, akainua sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
But not call Jesus. And he lifted his voice. And he said, Jesus, Son of David, rescue me.
Have mercy on me.
Have mercy on me.
Unirehemu.
And have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
That Jesus, Son of David, that have mercy.
Leo hii nataka na wewe umuite Yesu, useme Yesu mwana wa Daudi, nirehemu, nirehemu.
That today I want you as well to call Jesus, Jesus, Son of David, that have mercy on me, have mercy on me.
Kuna kilio inayomvuta Yesu,
There's a cry that attracts Jesus.
inamvuta Yesu. Kuna kilio inamleta Yesu karibu na mtu.
There's a cry that brings Jesus close to someone.
Kuna kilio inayemleta Yesu kwenye siri, yaani aonekane, aonekane kwenye maisha ya mtu.
There's a cry that brings Jesus in front to be seen, for him to be seen in someone's life.
Kunayo kilio ambayo inamfanya Yesu anasimama.
There's a cry that makes Jesus, that makes him to stand.
Weka ongeza hii samaika. Biblia inasema Yesu akasimama, akaangalia, akasema mleteni, mleteni hapa.
And the Bible says that Jesus stood and he looked and he said that bring him, that bring him here.
Huyu ni mtu alikataliwa, huyu ni mtu alidharauliwa, huyu ni mtu alichukiwa.
There's someone who has been rejected, there's someone who has been despised, there's someone who was hated.
Angalia, mfalme wa wafalme ametoa oda, mleteni.
You look at the King of Kings, he has given an order that bring him.
Kwa sababu gani?
Why?
Aliitana, aliitana, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
That he called out. He called out that Jesus, Son of David, that have mercy on me.
Leo kilio chako ndiyo itafanya Yesu aitane.
And today your cry is what will make Jesus to give an order.
Yesu atasema mlete.
And Jesus said that bring him.
Yesu atasema aponywe leo.
And Jesus is going to say that heal him.
Yesu atatoa oda apate kazi leo.
Jesus will order, heal him Jesus will give an order that the miracles will be found.
Yesu atatoa oda hiyo miujiza ipatikane. Maandiko yanasema Bartimayo alipoitwa alivua vazi,
And the Bible says, when Bartimaeus was called, that he